Bwana Diamond Platnumz alitangaza mwezi wa saba kwamba amekuja kuiteka YouTube na akasema watu wamwachie YouTube yake. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana upande wa pili pia kule, au sio, Kings Music, mpaka yakatokea mambo ya kuevo, pati mfululu, magoma mfululu. Wakati ule Diamond alizungumza kwamba atawapa nafasi wale watu ambao anaheshimiana nao pale YouTube, na akasema ataichukua miezi 6 kwa yeye kubakia on trending ama kuitawala YouTube, au sio? So hivyo, lakini story ambayo ina trendi kwa sasa, story ambayo niko nayo mkononi ni kwamba ngoma ya Huku ya Alikiba na Tommy Flavour sasa hivi iko namba 1 kwenye trending pale mjini YouTube. Unafahamu vizuri eh. Tommy Flavour design fulani kama ametupa jiwe gizani. Ameposti hiyo video ya Huku na ameandika kumekucha jamani, akaweka emoji ya moto. Tuendelee kuenjoy mziki mzuri huku, official video inakuja very soon. Number 1 song TZ kupitia YouTube. Umeelewa? So design fulani kama wameisogeza hiyo hapo ngoma na kuja kuwa kwenye namba 1 on trending. Kipitia kwenye comment hapa, Mwijaku amekuja kuzungumza na kusema kwamba wajifunze kutunza maneno, hili ni onyo, na hii inathibitisha kwa kile ambacho kilizungumzwa na Diamond Platnumz mwezi wa saba, au sio? Huyu anasema sisi tuko busy na Wasafi Festival, njoo Songea, naelewa vizuri eh. Huyu anasema tumekubaliana tunawasha moto mpaka wajute, yani mpaka waseme. Kumbuka hii ni audio, video haijatoka. Huyu anasema Young King akamtagi Tommy Flavour. Huyu anasema hakuna wa kupinga, au sio bwana? Huyu anasema Tommy Flavour tupumui. Da, hiyo ndo kitu ambayo na kiki sasa hivi. Washikaji Alikiba pamoja na Tommy Flavour wako namba 1 kwenye trending pale mjini YouTube na wamejaribu kuprove kitu fulani, umeelewa vizuri, baada ya Diamond kukaliliwa kwenye maneno yake ambayo aliyazungumza mwezi wa saba kwamba ndani ya miezi 6 atakuwa anaitawala yeye YouTube. Je, Tommy Flavour pamoja na Alikiba ni watu ambao anaheshimiana nao? Diamond ameamua wawapishe wapo YouTube na wao wa trend? I don't know. Tuambie kwenye comment wewe umeichukuliaje hii, au sio bwana? Hii hapa ni VOT ENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.